Maziwa pamoja na pombe Mtume kaletewa. Akaambiwa, ya Muhammad, ikhtar ma tasha, chagua unachotaka katika hivi. Fakhtara Rasulullahi al-laban ala al-khamr, Mtume akachagua maziwa akaachana na pombe. Jibrili akamwambia, ya Muhammad, hudita wa hudita ummatak, law ikhtarta al-khamra laghawaita ummatak. Muhammad, umeongoka na umeuongoza umma wako. Lau Muhammad ungelichagua pombe, basi watu wako wangelilewa na wewe ungelewa. Laqad akhadhta alfitra, Mtume anaambiwa umechukua kielelezo chema, ndio kitu chema cha kuchukua katika vya kuchukua Rasulullah. Allahu akbar. Ya bahta liman shariba allaban, ana bahti iliyoje yule mwenye kunywa maziwa. Mtume alikuwa akinywa maziwa, akila chakula chochote husema Allahumma barik lana warzuqna khairan minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa chakula hichi na uturuzuku kilicho bora zaidi ya hichi. Lakini akinywa maziwa Rasulullah alikuwa anasema Allahumma barik lana wazidna minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa kinywaji hichi na utuzidishie, maana hakuna kilicho bora zaidi ya kinywaji cha maziwa. Ya bahta liman shariba al-khamr, ana bahati kubwa sana yule ya mtu ambaye atakuwa anakunywa maziwa. Mimi zamani nilikuwa sijui na nikipata ajabu ya kwamba kuna baadhi ya watu hawanywi maziwa. Sasa wakati nakuwa tena ndo ninaona ala, kumbe kuna baadhi ya watu maziwa hawayapendi. Lakini kuna bahati kubwa kwa yule mwenye kunywa maziwa. Lakini Mtume kachagua maziwa, alhamdulillah. Angechagua pombe tungekuwa tunajuana sote hapa, tungekuwa tunasinzia hivi kukulewa. Lakini alhamdulillah Mtume kachagua, hakuchagua pombe Rasulullah, watu wanalewa. Hakuchagua Rasulullah. Pita mabarabarani, pita katika maklabs humo, waone vijana mitaani humo wamekaa wote hawajielewi, wamelewa mpaka wamelewa lewa.